Redmi Note 13 Pro. Redmi Note 13 Pro. Simu hii hapa kwanza ina RAM 8 GB kwa storage 256. Full boxes inakuwa ni full box sealed. Kwenye box kunakuwa kuna cover, kuna charger ya 67 watt ambayo ni fast, very fast charger, yani fast charger ya hali ya juu. Inachajisha simu inajaa chini ya lisaa. Kama mimi nilivyo test imetumia dakika 51 tu. Screen yake ni Corning Gorilla Glass. Hii ina uwezo, unaweza ukaidondosha chini mara nyingi nyingi, pia haipasuki kwa haraka. Resistance to drop ambayo and scratches, haiwezi kachubuka ovyo kwa sababu screen yake imemediwa kwa material ambayo ni very quality. IPS 54 ina uwezo wa kuwa na water resistance. Water resistance. Hii water resistance warranty hawajatuonyesha kuwa ina water resistance replacement, yani warranty yake haijaonyesha, yani watengenezaji hawaja specify issue ya maji, matatizo ya maji, endapo imeaffectiwa na maji kwa inaweza ikarudishwa kwa, lakini watengenezaji wamesema ina water resistance IPS IP54. Kama mimi nishaitest kuweka kwenye maji namna hii au ikilishapitiwa na maji, lakini bado iko very quality, ikatoka ikiwa nzima kabisa. So but don't try it at home. Don't try it at home. Ikiwa ikileta shida ni kwamba sisi warranty yetu haija govern sekta ya maji. Jambo la pili, jambo jingine ni 6.67 inch screen yake, urefu wake ni 6.67 display screen. Jambo jingine ni kwamba ina video na pia picha au video inaonekana kwa 1080 megapixel AMOLED screen. Na pia ina refresh rate ya 120 Hertz. Kwenye sunlight unaweza ukaendelea kusoma kwa sababu kioo chake kina quality nzuri sana, na pia graphics yake iliyowekwa juu, iliyowekwa kwenye part ya display ni very quality. Outward, kwa upande wa nje inaweza kupokea 2 SIM cards au ukachukua SIM card moja na upande mmoja ukaweka memory card. Jambo lingine unaweza it doesn't support.